Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Na kama mnavyofahamu, naendelea kutengeneza video kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Na kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na video yoyote ambayo nitaiweka kwenye channel hii. Na leo nitakwenda kuzungumzia umuhimu wa kupima makundi ya damu kipindi mama anapoanza kliniki. Kuna makundi tofauti tofauti ya damu kama tunavyofahamu, kuna kundi A, kuna kundi B, kuna kundi AB na kuna kundi O. Haya ni magrupu makubwa kabisa ama ni makundi makubwa kabisa ya damu ambayo yanafahamika. Lakini katika makundi haya tunapokuwa tunayapima, kuna kitu zaidi ambacho tunakipima, tunakiita rhesus factor ama tunakiita rhesus factor. Kwa hiyo hiki rhesus factor kinaweza kikawa positive ama kikawa negative. Na hiki tunapopima rhesus factor inatusaidia kuweza kujua kwamba ni aina gani ya kundi la damu analo mama na ni aina gani ya kundi la damu analo baba. Na hii itaweza kusaidia kuweza kuepuka matatizo mbalimbali ambayo nitakwenda kuyazungumzia siku ya leo, ama tuseme tatizo ambalo nitakwenda kulizungumzia siku ya leo ambalo linatokana na hizi damu zikiwa hazijaendana, damu ya mama pamoja na damu ya baba. Kwa hiyo mwanamama anapoanza kliniki anahitajika kwenda kupima kundi lake la damu. Lakini anapopima kundi la damu ataambiwa katika makundi ambayo niliyataja, kundi A, kundi B, kundi AB ama kundi O. Baada ya kuambiwa kundi lake ni lipi katika hayo makundi manne, ataambiwa pia kwamba ni A positive ama ni A negative. Kama ni B ataambiwa ni B positive ama ni B negative na kuendelea. Na kama ni O pia ataambiwa ni O positive ama ni O negative. Kwa hiyo mama akishapima kundi lake la damu, tunahitajika pia kupima kundi la damu la baba. Kundi la damu la baba na lenyewe litawekwa kwenye huo mgawanyiko. Either litakuwa ni A positive ama A negative kulingana na ile rhesus factor tulivyoipima. Sasa kwa nini kuna umuhimu wa kufanya kupima makundi ya hawa watu wawili? Tukumbuke kwamba baba na mama ndio wanaohusika katika kumtengeneza mtoto, na yule mtoto anapotengenezwa anatakiwa aweze kurithi a positive ama negative kutoka kwenye makundi ya hawa wazazi. Na kwa kawaida kama mama ni negative na baba ni positive, mtoto huwa anakuwa positive. Lakini kama wazazi wote wawili ni negative kwenye hizi rhesus factor, huyu mtoto anakuja kuishia kwamba anakuwa na kundi ambalo anakuwa ni negative. Kwa hiyo sasa mama anapokuwa kundi negative na baba anapokuwa kundi positive, ni kwamba mtoto atakuwa positive. Anapokuwa positive atasababisha kwamba wakati anapozaliwa damu yake ina uwezekano mkubwa wa kuchanganyika na damu ya mama. Damu ya mtoto inaweza ikachanganyika na damu ya mama. Na tumeshasema kwamba huyu mtoto atakuwa positive kwa sababu anachukua kutoka kwa baba. Kama baba ni positive na mama ni negative. Kwa hiyo mtoto akiwa positive, wakati anazaliwa damu yake ikiungana na damu ya mama, kwa sababu anakuwa amebeba kwenye tumbo la mama, na pamoja na kwamba ni positive, amechukua ile positive ya baba, niko kwenye kundi la mama ambaye mama kundi lake ni negative. Kwa hiyo ni kwamba yule mtoto positive damu yake itaungana na itachanganyika na ya mama ambayo ni negative. Hii itapelekea kwamba kutazalishwa vitu ambavyo tunaviita antibodies, ambazo hizi zinapambana na matatizo mbalimbali ambayo yapo ndani ya mwili. Kwa hiyo hizi antibodies zitakapokuwa zimezalishwa, zitakuwa zimejiandaa kupambana na kitu chochote ambacho kitakuwa kimeingia kinafanana na kile ambacho kitaleta tatizo. Kwa hiyo mama anapokuwa amebeba mimba nyingine, itatokea tatizo ambalo yule mtoto atashambuliwa kwa sababu ataonekana ni kama kitu kigeni. Kwa hiyo huyu mtoto akishambuliwa ni tatizo ambalo tunaita RH isoimmunization. Sasa tukishajua kwamba haya makundi ya baba ni positive na la mama ni negative, kuna dawa ambayo tunaitoa. Hii tunaita anti-D. Na hii anti-D ambayo inatolewa inatakiwa itolewe ndani ya masaa 72 baada ya mama kujifungua ili kuweza kuzuia kuzuia zile antibodies ambazo zinazalishwa na yule mtoto pale ambapo damu ya mtoto na mama zinapoungana. Kwa hiyo tunapokuwa tume ziondoa zile antibodies, ama kitaalamu tunasema tunazi neutralize hizi antibodies. Kwa hiyo huyu mama hatakuwa na antibodies zozote ambazo zitakwenda kumshambulia mtoto endapo huyu mama atabeba mimba nyingine. Kwa hiyo ni wazi kwamba mama akiwa baba ni positive, mama ni negative, ni wazi kwamba mtoto atakayezaliwa kwa mara ya kwanza atakuwa salama, lakini watoto wengine watakaokuwa wanafuatia wote watakuwa wanashambuliwa na hizi antibodies ambazo huyu mama atakuwa amezizalisha. Lakini kama wazazi wote wawili wanakuwa ni negative, hakutakuwa na tatizo lolote ambalo litampata huyu mtoto atakayezaliwa ama hawa watoto watakaozaliwa kutoka kwenye hizi mimba ambazo hii familia ya hawa watu wawili watakuwa na hawa watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazazi wote wawili kupima, kwa sababu inatokea kwamba mama anapima lakini baba anashindwa kujitokeza kliniki kwenda kupima kundi lake la damu. Kwa hiyo hii itapelekea kwamba wanaweza wakawa wanapoteza mimba, mimba zikapotea, ama mtoto akawa watoto wanazaliwa wanakufa kwa sababu ya haya matatizo ambayo yanakuja yanatokea kwa sababu kundi la baba pia linakuwa halifahamiki. Kwa hiyo likifahamika mapema inasaidia kuweza kuchukua tahadhari mapema. Ingawa hospitali wanajitahidi sana kujaribu kutoa hizi dawa kwa wamama ambao hata wale wazazi wa kiume wanakuwa bado hawajapima zile rhesus factors zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa haya makundi mawili, hawa baba na mama kuweza kupima ili kuweza kugundua kwamba ni kundi gani ambalo hawa wazazi wanalo. Kwa hiyo hiyo ndio mada ambayo nimeandalia siku ya leo. Kama umependa mada hii, tafadhali naomba uweze kuacha maoni yako, lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Asanteni, niwatakie afya njema.